Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, nachukua fursa hii kukukaribisha katika kipindi hiki cha Leo na Mungu. Leo ni tarehe 17 mwezi wa kwanza, siku ya Jumapili. Somo letu la leo linasema kipimo cha Ukristo. Fungu kuu liko katika Mathayo 5 mstari wa 13. Mathayo 5 mstari wa 13 anasema, ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ndio. Katika somo hili tutajifunza mambo yafuatayo. Kwanza, wale wanaodai kuwa ni Wakristo lakini hawatendi kama ambavyo Kristo angetenda kama angekuwa katika nafasi zao, wanaathiri sana kazi ya Mungu. Lakini la pili, dini safi isiyo na waa. Na la tatu, usiwe chumvi isiyo na ladha. Usiwe chumvi isiyo na ladha. Ninayekuletea kipindi hiki cha kila siku asubuhi Leo na Mungu ni Mchungaji Bunga Edward Dettu, mchungaji wa mtaa wa UDOM na mlezi wa wanafunzi wa vyuo vikuu na sekondari kanda ya Dodoma. Hebu tuombe, mpendwa msikilizaji. Baba wa mbinguni, tunakushukuru sana. Asante Bwana kwa ajili ya asubuhi ya leo, asubuhi ya ngavu. Hebu Mungu uweze kuwa pamoja nasi. Bariki msikilizaji na mtazamaji mahali popote alipo, katika jina la Yesu, amina. Pendwa mtazamaji, wale wanaodai kuwa ni Wakristo lakini hawatendi kama ambavyo Kristo angetenda kama angekuwa katika nafasi zao, wanaathiri sana kazi ya Mungu. Hilo likamate. Wale waliowekwa kwenye nafasi za thamani sharti wawe na mamlaka ya kutenda, lakini hawapaswi kutumia mamlaka haya kama kigezo cha kukataa kusaidia wahitaji na wasio na msaada. Hayapaswi kutumika kukatisha tamaa au kukandamiza roho moja iliyo katika mahangaiko. Hebu wale waliopewa nafasi za mvuto wakumbuke kwamba Mungu anataka wabebe nia ya Kristo. La pili, dini iliyo safi. Dini safi isiyo na waa sio hisia, bali ni utendaji wa kazi ya upendo na rehema. Dini hii ni ya lazima kwa utendaji wa furaha. Huingia katika hekalu lililochafuliwa la moyo, na kwa mjeredi hufukuza uvamizi wa dhambi kitawala moyoni. Huweka wakifu vyote kwa uwepo wake, ikiangazia moyo kwa mali angavu, jua la haki. Hufungua madirisha ya moyo kuelekea mbinguni, ikiruhusu mwanga wa upendo wa Mungu kuingia. Huleta amani na utulivu. Nguvu ya kimwili, kiakili na kimaadili huongezeka, kwa sababu mazingira ya kimungu kama wakala tendaji aliye hai hujaza moyo. Hilo tuwezi kulikamata, dini iliyo safi. Lakini jambo la tatu, uwe chumvi ya dunia. Katika Mathayo 5:13 anasema ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai, haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Usiwe chumvi isiyo na ladha. Wakati wa Kristo wanaposhindwa kumdhihirisha Kristo, wana manufaa gani sasa? Je, wao si kama chumvi isiyo na ladha, isiyofaa kitu? Ndiyo. Lakini wanapofunua katika maisha yao nguvu iokoayo ya kweli, roho dhaifu zenye mioyo migumu kwa sababu ya dhambi haziachwi zipotee katika upotevu. Kazi njema huonekana kwa kuwa kanuni ya haki haziwezi kufichwa. Injili inayodhihirishwa kwa vitendo ni kama chumvi iliyo na ladha yake yote. Ina nguvu katika kuokoa. Pendwa mtazamaji, nimaliza somo hili kwa kusema maneno haya. Wale wanaodai kuwa ni Wakristo lakini hawatendi kama ambavyo Kristo angetenda kama angekuwa katika nafasi zao, wanaathiri sana kazi ya Mungu. Dini safi sio na sio hisia, bali ni utendaji wa kazi ya upendo na rehema.
Uwe chumvi ya dunia. Katika Mathayo 5:13 anasema ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Pendwa msikilizaji na mtazamaji, wito ni kwamba tuweze kuwa chumvi ya dunia, tuweze kuomba. Baba, tumekuaibisha saa nyingine kwa mara nyingi, na huku tukijiita ni Wakristo. Tusaidie Bwana, turekebishe maisha yetu ili yawafanane na wewe. Mbariki msikilizaji mahali popote alipo asubuhi ya leo. Tunajiweka mikononi mwako tukiomba na kushukuru katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Thanks for watching SAVP TV.